Baada ya Haji Manara kuondolewa katika nafasi ya msemaji wa klabu ya Simba miezi ya hivi karibuni, watu wanajiuliza wapi atatua, kazi yake itakuwa ni ipi baada ya hapo. Nafahamu ni kwamba mara tu baada ya kuzungumza na waandishi wa habari siku ile pale katika hoteli ya Serena, alisafiri moja kwa moja kwenda Dubai ambako alikwenda huko kwa ajili ya vacation kidogo. Mpaka sasa hivi picha nyingi ambazo unaziona akizipost ni za yeye kuendelea kula bata. Kwa hiyo watu wanajiuliza nini ambacho kitatokea. Jana kupitia Instagram ameshare, hii ni promo ya siku ya wananchi Agosti 29. Yanga siku yao itakuwa ni tarehe 29 katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Hasa amepromote hiyo siku kwa kuandika, Jumapili hii Agosti 29 katika dimba la Benjamin Mkapa patakuwa hapatoshi, kwani wananchi Yanga Sports Club watakuwa na jambo lao. Ni kilele cha siku ya wananchi, utambulisho wa jezi mpya, wachezaji wapya na benchi la ufundi utafanyika na kisha itapigwa mechi. Shughuli nzima itakuwa live Azam Sports HD. Na akaendelea kuipromote hiyo siku. Na unajua hapa alichokiposti hapa ni kwa sababu yeye ana mkataba kupromote Azam TV na vitu kama hivyo. Na unafahamu kwamba Azam wameingia mkataba na klabu ya Yanga ambapo watakuwa wanaonesha content zote za Yanga kwenye televisheni ya Azam. Kwa hiyo ni kazi ya yeye kama balozi wa Azam TV kupromote hiki. Lakini hiki ni kitu ambacho asingeweza kukifanya kipindi kile bado ni msemaji wa klabu ya Simba. Sasa comments hapa mbalimbali, Bill Nasser anamwambia Haji Sunday Manara de la Boss Bugatti. Antonio Nugas anamwambia naam, karibu nyumbani, akaweka emoji ya kunyosha mikono. Ali Kamwe amecheka tu hapa. Jinako ambaye ni mwana Yanga anasema Manara mwingi mwingi baba. Baba Levo pia amepiga makofi, wafahamu Baba Levo ni Yanga vile vile. Yusuf Mkule kacheka, alafu Diva the Boss anasema jamani natamani kuja Yanga, akaweka emoji za kucheka. Haji Manara ulipo tupo. Huyu anamwambia kumekucha kumekucha. Alafu Petia anamwambia Manara karibu Yanga. Babu Haji naona umeamua kuweka wazi kuwa wewe ni mwananchi. Huyu hapa Fobi anamwambia karibu fundi mkuu wa haya mambo, akaweka emoji ya kucheka. J Comedian nami leo na comment hapa wananchi. Baba wa Wasafi anasema haha, pesa kwanza, balozi wa Azam Media. Sisi kama mashabiki wakubwa wa Yanga tukukaribishe Jumapili hii ujumuike nasi. Jaro anamwambia asante sana Bugari Antizubi, ila Haji da, watu wanacheka hapa. Hii kitaalamu inaitwaje? Huyu amecomment hivyo. Manara walai na kupenda, lakini kama utahamia Yanga basi sina budi kusema alhamdulillah na kwaheri. Simba tutakuwa live DStv. Anamwambia hivyo. Huyu anasema maisha yanaenda kasi mno. Sawa Bugatti. Du, njaa mbaya sana sikwambie mtu. Viongozi wa Simba sio wapuuzi, alishagundua wewe ni chawa kama chawa wengine tu, ndio maana wakakutimua. Huyu anasema mapenzi yana nguvu, shemeji kakuleta mpaka utopoloni, yaani wewe ni mbwa Haji. Huyu anamwambia umeshindwa kuvumilia, umeona watu ujikune kipele kilichokuwa kinakuwasha siku nyingi, utavuna ulichopanda. Yanga wakutaki, unawaletea shobo tu. Nimeamini kikulacho kiko nguoni mwako. Sasa hivi umeamua kuwa Yanga kamili. Na tuelewane hapa, akapost kama balozi wa kampuni namba 1 Afrika Mashariki. Huyo hata msiulize, ni mhujumu wa Simba kabisa. Hivi ndugu zangu, labda niwaambie kitu. Huyu mtu baba yake Yanga, mkewe Yanga na mwanaye pia Yanga, bado hamjashtukia tu, kila kukicha yupo kwa karibu. Na wewe tushajua kuwa ndo surprise ya Yanga wanaoiandaa. Kwa hiyo hata usemeje na hata ujitetee vipi, tumeshakujua wewe ulikuwa jipu na ushatumbuliwa. Safari njema kwenye timu yako ya ukoo. Shikamoo Bugari. Aisee, mi mpira basi tena, acha nishangilie ngumi. Manara sawa na mtoto wa kambo tu, unahangaika mara huku mara huku, nenda ukafe njaa. Ulipo nipo. Haya, nagawa jezi yangu jamani, naombeni njano. Naandika nafuta, naandika wewe nafuta, naandika nafuta, ila mliokuwa mnamtetea haya muoneni sasa, bora tumejua rasmi. Oh, comments ni nyingi sana by the way. Hii ni post ambayo ina comments zaidi ya 9890. So it's a very popular post katika posti zake. Zingine hazifiki katika hii level. Na hii video imeangaliwa mara 888,000 huko. Kwa hiyo ni kubwa sana. Na mashabiki wengi wa Simba hawajapenda kuona alichokifanya hapa Haji. Wanaona kama vile tulijua tu kwamba wewe ni snitch. Lakini mashabiki wa Yanga wanamkaribisha, wanamwambia karibu katika chama la Wananchi. Mtazamo wako ni upi? Haji anafanya kazi yake tu kama balozi wa Azam ama hakupaswa kuposti kitu kama hiki? Niambie katika sehemu ya comments tafadhali.